Bana, ni jambo la kawaida na huwa linatokea watu wengi sana. Kwa mfano, ulikuwa na mpenzi wako na mlipendana sana sana, lakini baadaye mambo yakatokea hapa na pale, basi moja kwa moja mkaachana, kila mmoja akaenda njia yake. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, mkaja kukutana na huyo mpenzi wako, na moja kwa moja utaanza kushangaa kwamba amekuwa mzuri, amependeza, ni ex lazima tu aonekane mzuri baada ya kuachana na vitu kama hivyo. Na hilo ndo jambo ambalo limemtokea Jux. Jux kabla ya kufunga ndoa na huyu dada wa Kinigeria, Jux alikuwa katika mahusiano na dada mmoja anaitwa Karen Bunju, na huyu Karen alikuwa ni mwanamke mrembo sana, si wa sura tu, lakini pia alikuwa na shepu nzuri, alikuwa na tabasamu nzuri sana, na kiukweli waliendana sawa sawa na Jux. Kuna video mbalimbali ambazo huwa walikuwa wanatupostia jinsi ambavyo wanacheza na vitu kama hivyo. Watu wengi wakasema katika couple ambayo inapendana kwamba mke mzuri mume mzuri, basi couple ya Jux pamoja na Karen. Lakini baadaye Jux akasema kwamba huyu dada kutulia, na inasemekana kwamba alitoka na mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na Jux, na watu wengi wakahisi kwamba huyu dada alitoka na msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa Jux sasa hivi ameshafunga ndoa na yupo katika mahusiano serious kabisa, lakini upande wa pili hapa Karen bado hajafunga ndoa, na kuna hii hapa video imeleta gumzo. Ukisikia gumzo basi hili ni gumzo kweli kweli, kwa sababu video hii imepostiwa na saluni moja hivi ambayo inatengeneza nywele na makeup na vitu kama hivyo, na pale chini kwenye comments asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Jux hapa atakoma kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kwa uzuri hapa huyu dada ni kama anamzidi Priscilla, anamzidi yule mwanamke wa Kinigeria wa Jux. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema, na watu wengi wanasema hapa Jux anaweza akawa anajutia kuachana na huyu mwanadada. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na muonekano wa Pris na wa huyu dada anaitwa Karen Bunjuru. Andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.